Uvilindavyo. Hebu shika huo moyo, huo unaosemwa hapo ni moyo upi? Kuliko vyote uvilindavyo. Nasema, sema hey. Nasema kuliko vyote uvilindavyo, maana humo ndimo mtokamo chemchem za uzima. Ni wapi hapo? Si ushike sasa. Hebu shika vizuri. Mbona sioni aliyeshika moyo? Hebu shika tena. Ibia rafiki yako. Ni wapi hapo tunapaswa kupalinda sana? Hebu ibia hapa kwenye hii meza hii. Hebu ibia. Mzee Kuhoka, ibia sasa, na we mtihani ni zamu yangu na mimi nakuweza. Ibia hapo. Ibia hapo. Mwinjilisti, hebu simama sasa ushike moyo. Simama, simama sasa ushike moyo. Haya, shika moyo. Haleluya. Haya, hebu tushike moyo sasa. Sasa ngoja nikwambie. Hapa mbele, hebu shika hapa mbele. Hili dude hili linaitwa cerebral cortex. Usijali hilo jina nimesema. Lakini humu ndani humu kumekaa ndiko mahali pa kiti chako unachofanyia maamuzi. Hapa humu ndani kuna kiti ambacho hicho kiti kinang'ang'aniwa. Ni kiti ambacho anatakiwa akae Mungu mwenyewe humu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Lakini shetani anaking'ang'ania. Maana akishakatia kwenye hicho kiti unaona matendo ya kishetani kama shetani amekaa. Lakini hiki kiti akiwa amekaa Roho Mtakatifu, unaona matendo ya Roho Mtakatifu, matunda yake unayaona. Lakini hiki kiti wanasayansi wamekichukua na watu wabaya wamekichukua. Kuna vyakula ambavyo ukila vinakuondoa ufahamu, uwezo wa kufanya maamuzi unaondoka.